Yesu kaona maisha tuishio wanadamu si maisha yenye raha, ni maisha yenye tabu. Alizidisha upendo kwa Mungu na wanadamu, hiyo ndiyo njia pekee kutufikisha mbinguni. Yesu kaona maisha tuishio wanadamu si maisha yenye raha, ni maisha yenye tabu. Alizidisha upendo kwa Mungu na wanadamu, hiyo ndiyo njia pekee kutufikisha mbinguni. Alimtuma Bwana Yesu Mwokozi, Bwana awe Mwokozi wetu. Alimtuma Bwana Yesu Mwokozi, Bwana awe Mwokozi wetu.
Mwimbieni
Mungu wetu, tushangilie,
Mwimbieni
Mungu wetu, tushangilie,
Mwimbieni
Mungu wetu, tushangilie,
Asante, tuongeze makofi na vigelegele.
Nong'oneza kwa upole kwangu, nisikie maneno kutoka mbinguni. Nong'oneza kwa upole kwangu, nisikie maneno kutoka mbinguni. Pole pole yanong'oneza amani ya Yesu, kila ninapoitafakari napata faraja. Pole pole yanong'oneza amani ya Yesu, kila ninapoitafakari napata faraja. Nong'oneza upole kwa upole kwangu, nisikie maneno kutoka mbinguni. Nong'oneza upole kwa upole kwangu, nisikie maneno kutoka mbinguni. Pole pole wanong'oneza ukuu wa Yesu, kila ninapousikiliza napata ushindi. Pole pole wanong'oneza ukuu wa Yesu, kila
Bwana asifiwe. Leo ni siku ya kumwimbia Bwana, si siku ya maneno mengi, ni siku ya nyimbo zaidi. Kwa hiyo tuanze kuimba 257. Haya e moyo wangu, imba kwa furaha. Kama una furaha usiimbe. Kama Mungu hajakutendea jambo lolote usipaze sauti, imba tu kwa kunong'ona. Lakini kama kuna furaha ndani yako na Mungu amekutendea, basi imba kwa furaha, imba kwa sauti, imba kwa kelele za shangwe. Amen. Tarumbeta mnaweza mkatutunia, alafu tuimbe wote kwa mlipuko. Bado sijasikia. Bwana asifiwe.
Ashangilie.
Sifa ni tendo la kumtukuza Mungu kwa maneno, nyimbo au matendo. Hayo yote ni kwa sababu kuna kitu Mungu ametutendea katika maisha. Na kama Mungu amemtendea jambo katika maisha, kazi kubwa anayofanya ni kumsifu. Hatuna zaidi cha kumpa Mungu zaidi ya kumsifu Mungu. Waliosimama hapa wamesema wote habari ya Zaburi. Zaburi ni nyimbo za kumsifu Mungu kwa matendo makuu ambayo Mungu amewatendea watu wake. Kwa hiyo wanashuhudia kwa furaha iliyo moyoni mwao, wanapoimba wanaonyesha kilichojaa kwenye mioyo yao. Kwa hiyo walipokuja kushuhudia hapa na kuimba Zaburi, japo tumesoma, zile ni nyimbo. Mwambie jirani, Zaburi ni nyimbo. Na hii tuliyosoma hapa ni Zaburi ya Daudi, mfalme mkuu katika taifa la Israeli. Ana majeshi ya kutosha kumlinda. Mfalme Daudi hakuwa na kama wafalme wa Kichaga. Wafalme wa Kichaga waliacha kumtegemea Mungu wakajitegemea wao wenyewe. Na haya tunayaona hata katika salamu. Wazee wa zamani wanaweza kujua, vijana wa Gen Z hawezi kujua hii. Ukienda kusalimu ukakuta watu kwa mangi Kichaga, kumubya wale ambao sio mangi mbia nantwambe nantwama mwantwafenda. Ukifika kwa mangi unasemaje? Mnaojua? Kwa kwanta mangi, yani mangi haamshwi, anaamkaga mwenyewe. Unaona hiyo? Huku umesalimia nantwambe nantwama, ukifika kwa mangi tu unasemaje? Kwa kwantwa mangi. Hii unamwacha Mungu kwa nguvu za mangi ndiye anajiamsha mwenyewe. Lakini Daudi pamoja na ukuu na ufalme wake hategemei hayo. Anamtegemea nani? Mungu. Na ameandika zaburi nyingi akiziimba kama nyimbo kwa Mungu. Na ndiye huyu anayetuletea ujumbe huu mkubwa leo anaposema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kusifu, nywani mwake kwa kuimba. Bwana asifiwe. Aliona nguvu zake zatoka kwa Mungu. Na Mungu akisifiwa katika roho na kweli, anashuka na kuhudumu na watu. Bwana asifiwe. Kuna wakati Suleiman aliamua kumsifu Mungu.
Akatoa sadaka za kutosha, akaamua kumsifu Mungu. Wingu likashuka kutoka mbinguni likajaza nyumba. Biblia inasema hata makuhani wakashindwa kuongoza ibada. Nguvu ya nini? Nguvu ya sifa kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hapa tuliposoma kuna maneno mengi ambayo tunaweza tukayatafakari. Sitatafakari mengi kwa sababu ni siku ya kuimba zaidi. Anasema kwenye Zaburi tuliyosoma imegawanyika kama sehemu 4 5 4 hivi. Jambo la kwanza, anaalika watu wamsifu Mungu. Mstari wa kwanza na wa pili anatualika wote tumsifu Mungu. Mstari wa tatu anatoa kwa nini tumsifu Mungu. Bwana asifiwe. Ni sababu za kumsifu Mungu anatoa. Ile ya sababu anasema ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi tu watu wake, alafu ndiye anayetulisha. Hizo ni sababu anasema za kumsifu Mungu. Uhai ulio nao huu ni Mungu amekutunza na amekufikisha hapo ulipo, anakulisha usiku na mchana. Hiyo si mojawapo ya sababu ya kumsifu Mungu? Bwana asifiwe. Sio sababu ya kumsifu Mungu wapendwa, ni sababu. Uhai ulio nayo ni sababu ya kumsifu Mungu. Ni sababu au si sababu? Kuzaliwa chini ya jua ni sababu ya kumsifu Mungu, na kuna kusudi la Mungu. Ni sababu au si sababu? Hivi watoto wanapatikanaje? Si baba na mama? Ilikuwaje katika michezo yote ambayo baba na mama wamecheza ukatokea wewe, na kwa hiyo na ndugu zako wengi ambao hawakufanikiwa kutokea? Kuna mtu amenielewa kweli mmoja? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama wewe imewezekana ukazaliwa, ni Mungu amechagua hiyo mbegu na hilo yai likutane na likutoe wewe uishi. Je, unaona kuna sababu ya Mungu kwa wewe kuishi? Kama kuna sababu, unaona sababu ya kumsifu Mungu? Yeye huyu mmoja akasema, baada ya kutafakari mambo makubwa, akauambia moyo wake, haya e moyo wangu, imba umwimbie Bwana asifiwe. Je, wewe una sababu ya kumsifu Mungu yoyote moja unayoweza kuiona kwenye maisha yako? Yeye Daudi akaona sababu ya kumsifu Mungu na akaendelea kumsifu Mungu. Jambo la tatu anasema tumfanyie Bwana shangwe, tumfanyie Bwana ibada, tumshukuru Mungu, tumsifu Mungu, mstari wa 4. Na mwisho anarudia kutoa tena sababu za kumshukuru Mungu. Anasema maana Mungu ni mwema, ana rehema, ni mwaminifu kwa ahadi zake. Na anajua jeshi linalokuja la nchi tatu ni kubwa na haliwezi. Jambo alilofanya ni kwenda kung'ang'ana na Bwana madhabahuni. Amen. Ukipata muda soma mlango wote wa 20. Alipong'ang'ana na Bwana akatokea nabii akamwambia, weka watu tu wamsifu Mungu, vita si vya kwako, vita ni vya Bwana. Na Yehoshafati akaweka watu akamsifu Mungu. Biblia inasema kwa uzuri. Sema kwa uzuri. Wakamsifu Mungu kwa uzuri. Maana yake kwa maneno mengine wanamsifu Mungu kwa kweli kulingana na vita iliyo hapo mbele yao. Na waliposifu kwa uzuri, Mungu akaweka malaika wakapigana na maadui zao, wakashinda vita bila kutumia silaha. Bwana asifiwe. Hapo si tu wangemshangilia Bwana kwa makofi. Bwana asifiwe. Katika kuimba kwetu ni silaha, sema ni silaha. Lakini kuimba katika roho na kweli. Ukiimba katika roho na kweli ni silaha ya kutosha kupiga maadui zako. Mungu anakaa katika sifa. Na kama anakaa katika sifa, akiona kuna mtu anataka kuja kuchafua sifa zake kwako unazozipeleka kwake, yeye Mungu anahusika na huyo mtu hata pasipo kufanya maombi. Na mtu ananielewa kweli? Mungu anahusika na vita yako. Kama amehusika na hii ya nchi tatu na amepiga na Israeli imeshinda kwa kuimba, atakushindia na wewe pia. Haleluya, atakushindia. Kuna nyingine ile ya Yeriko, mnaikumbuka? Walipotoka Misri wanafika Yeriko na wanajua watu walioko kule ni majitu.
Unajua wapelelezi walipoenda walirudisha hiyo taarifa kwamba tumeenda nchi ile ni nzuri, imejaa asali na maziwa, lakini ndani yake kuna majitu, hatutawaweza. Watu 10 wakarudisha taarifa mbaya, wawili wakaleta taarifa nzuri, wakavukia mji. Mungu akawaambia zungukeni tu mara 7, pigeni tarumbeta, wamama wapige vigelegele. Utafikiri ndio hivyo vya kuangusha Yeriko. Walipopiga tarumbeta wakaimba na vigelegele, ukuta ukaanguka. Ukuta ulipoanguka, wenyeji wa mji wakaona hilo jeshi ni kubwa kuliko sisi, wakakimbia, wakaacha vitu, wakaichukua nchi ambayo hawajailima wala kuitumikia, na kila kitu kilichokuwa pale kikawa mali yao. Bwana asifiwe. Nguvu ya nini? Nguvu ya sifa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Paulo na Sila je, walipoomba na kusifu gerezani, nini kilitokea? Milango ya gereza ikafunguka. Una muda wa kumsifu Mungu ili vifungo vyako vifunguliwe? Una muda? Bwana asifiwe. Lakini uimbe katika roho na kweli. Sasa shetani alivyo mpumbavu katika watu wanaojaribu kumwimbia Mungu katika roho na kweli, haachagi kupeleka kule malaika wake. Ndio maana utasikia mwimbaji amepea, amepea, amepea. Shetani anaingiza hapo kitu cha kuharibu hizo sifa za Mungu. Unapoimba uwe macho pia, ni mlango gani shetani anataka kutumia kukuondoa kwenye uwepo wa Bwana. Amen. Na kwa kuwa Mungu anapenda sifa na shetani hupenda sana kuingia huko kwenye sifa za Mungu zinapotukuzwa. Unajua shetani aliitwa nani? Lusifa, eh? Alikuwa nani mbinguni? Sio mwimbaji, kiongozi wa sifa kama anavyoongoza mzee nani hapa? Mzee nani? Michael ndiye kiongozi. Na akawa na sifa, kichwa kikavimba. Sasa nafikiri sijui alipata ushauri, hivi wewe unaongoza hapa, wewe Mungu anafurahi huko. Wewe kwa nini si wewe unatuongoza hapa? Kwa nini usiwe Mungu wewe bwana ukae pale? Shetani akavimba kichwa, akataka zile sifa ziende kwake. Kilichotokea akatupwa na washauri wake, yani na malaika, theluthi moja ikatupwa, akaondolewa. Na unaweza ukaona kwenye kwaya zetu, hata sisi tunaoimba, wanaimba vizuri, lakini shetani anaingiza pale kakunyanzi kake tu. Tunafanyaje Kingereka tumwimbie Mungu katika roho na kweli? Na kakunyanzi kanakoingizwa ni yako kauzinzi na uasherati sana sana, ambako kinakata upako hujapata kuona kwenye kwaya. Sijui kama tunajua. Yaani kanakataga upako wa kuimba na sifa za Mungu si kawaida. Ndio tayari ni shetani anatumbukiza pale nani? Nini utukufu wake. Lakini utukufu mwingine unaokuja kwenye kuimba kwaya zetu ni kiburi. Hebu sema kiburi. Kama Mungu amepolish hiyo sauti yako, ameiflourish, imekuwa nzuri, imestawi, alafu unaanza kufika mahali kama sio mimi pale siimbi, hawezi kuimba. Kwa hiyo anakaa nyumbani mpaka apigiwe simu. Jamani hauji, njoo basi. Wengine mpaka umpelekee pikipiki akaimbe. Shindwa kwa jina la Yesu. Na asifiwe. Kama Mungu amekupa neema na vipawa vya kuimba, imba pasipo kujibana, imba pasipo kuwa mjumbe wa shetani katika kwaya zetu. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Sifa za Mungu zinapoimbwa vizuri, si tu ni ibada, ila ni silaha. Yaani unaweza ukawezesha kwaya ikaimba ikawa ni wewe unaimba. Kwa nini? Labda Mungu amekunyima sauti lakini amekupa vipawa vingine. Fanya kwaya ziimbe ili kipawa chako nacho kiimbe. Sasa ukiwaona na watu wakasema wale wanakwaya wamependeza, na ni wewe ulishona, tayari unamwimbia Bwana. Na yale marupurupu wanayopata waimbaji yanakuja kwako kwanza, ndio kwao. Waliofanya na wakawezesha kwaya iimbe kwa unadhifu wakiwa wamependeza, na hizo baraka pia wanazifanya nini? Wanazifurahia, wanazipokea, na Mungu akakupe hizo baraka. Sisi wengine ambao hatuimbi tufanye kazi ya kuwezesha kwaya. Kama kuna mtu ametoa maiki inayozungumza nayo tukaimba nayo, anaimba hata kama yeye haimbi. Amen. Aliyetoa spika hizi zinazozungumza ukasikia sauti, kwaya inaimba ukasikia sauti, hata kama haimbi kwa maana ya mdomo huu, lakini tayari anamwimbia.
Na hizo baraka zinamfikia. Basi Mungu wa mbinguni aendelee kutufanya tumwimbie, lakini tumwimbie katika roho na kweli, tumwimbie kwa vipawa na karama zetu, na yeye azione sifa hizo na kutubariki. Hivyo mwimbieni Mungu wetu sifa zake katika roho na kweli, ili azichukue na atupe nguvu na atubariki kwa utukufu mkubwa wa jina lake.